Na mmoja alimjia hapa yualia kweli kweli, wallahi mimi sisemi kitu ambacho nasingizia, natunga, situngi mimi. Hapa hapa msikiti huo kuja jamaa mmoja yualia, kuna nini? Mke wangu aolewa. Mke aolewa vipi? Anaambia tulikosana, kampa talaka. Sasa yeye akafanya kibri, aona hawezi kuolewa mpaka eda ikaisha, akumrejelea mkewe, akamwata. Mara asikia mkewe amposwa, anatangaziwa na nini? Na harusi, na anaalikwa yeye, kwa sababu ni halali kuolewa, kwisha ashatoka kwenye eda. Sasa si hapo tu, anayemwoa mdereva wake wa matatu yake. Wallahi rabbi, asema ndio madharau gani sasa yonifanyia mimi? Yualia macho hapa hapa, yualia machozi. Wallahi rabbi, kaha mambo yatokea. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ukikaa na wao wale wenzako ukiwaambia maneno kama mimi mke wangu, mimi mke, jamaa kaona wacha nchote na mimi, si ashamwata na eda ishaisha. Sasa kipi cha nizuia mimi kutomuoa? Basi kaenda kamuoa. Sasa jamaa yuaja hapa yualia, alia machozi. Sasa nikufanyeje ndugu yangu? Haiwezi kusaidika. Wewe ushatangaziwa mpaka harusi na umealikwa, na yeye pia umealikwa, lakini atanifanyiaje hivyo? Hakukufanyia vibaya nini? Ni dini imekubali kuwa olewe, sio? Lakini asema, lakini kwa nini hakubali kuolewa na yule tena beste yangu bwana? Asema hivyo hapa. Kwa hivyo chunga, ficha siri zako, baki nazo mwenyewe. Mwanamume kufa na siri zako, haswa yanayojiri baina ya wewe na mkeo ndani ya nyumba. Wallahu almusta'an. Usije ukala marungi yako wewe ukakesha na usiku, kisha umekaa asubuhi kazi yako kusema nimeupiga magati siendi, lakini mume wangu na mke wangu ana subra kweli kweli. Hao ndio wanaotakikana, hao wenye subra, hao ndio watafutwa. Na ndio yule mmoja akasema, mimi nataka mke aweza kusubiri njaa na kiu, aweza kusubiri hali ngumu, aweza kusubiri hiki, aweza kusubiri kile. Akatoa subra nyingi mpaka jamaa akamwambia nenda kawe ngamia, mtafute ngamia, ndio ana subra zote hizo, aweza kuketi mwezi bila kula wala kunywa. Sasa wewe waje kumsifia mtu mkewe ana subra, kisha wewe wala magati, kisha huendi wewe nyumbani usiku usiku wachelewa, lakini mke wangu ana subra. Ile siku itakapofika mwisho, ikafika mwisho wake sasa, hapa ndio mwisho hapa, ikawa mmeatana na wewe kwa kiburi chako kasema mimi simregelei, na yule kwa hasira yake hana habari na wewe, eda imeisha. Basi wale wenye kupenda wenye subra watakimbia haraka sana. Si eda ishakwisha, kumbe jamaa ameandika na tarehe haswa, akufuatiliza, eda imeisha, basi wacha mimi nianze. Huyo yuenda. Na mwanamke akishakuchukia basi maasalama. Amekuja kuposwa akae amgoje nani? Akae tu hivi. Huyo yuenda yuolewa, wabaki na majuto wewe. Wabaki na sasa mtafute mwingine mwenye subra kama huyo. Ndio pale utaambiwa utafute nini? Utafute ngamia. Thalithan, fadlu Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa husnu khidmatihi lin-nabii sallallahu alayhi wasallam wa qiyamuhu bihaqqihi wa hifdhi sirrihi. Katika hadithi ya kwanza kuna fadhila ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu na namna alivyomtumikia kwa uzuri Mtume sallallahu alayhi wasallam na kusimamia haki zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuhifadhi siri za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii ni sifa nzuri sana ya mfanyikazi. Anayefanya kazi kwa mtu atakikana awe ni mweka siri sana. Si mtu afanya kazi kwa kampuni ya mtu, kazi yake yule kwa siku bwana iwatia sijui milioni ngapi kwenye akaunti yake, ya kuhusu nini ya akhi? Wewe fanya kazi yako, nenda zako. Siri ya mtu mwachie mwenyewe.
Usiwe na tabia hiyo, yaweza kuwa ni sababu ya wewe kukosa kazi yako. Wewe pale hukufuata siri za watu, umefuata shughuli yako, shughuli yako ikushughulishe. Ukimaliza na shughuli yako toka. Hata nani akakuuliza vipi kule ndani kuendeleaje, shekhe, si kazi yangu hiyo, mimi nimewekwa pale ni accountant, sikuambiwa niseme pesa ngapi zaingia wala zatoka kwa watu. Mimi nimewekwa pale bwana, nalinda mlangoni bwana, sikuambiwa nikwambie wewe bosi aingia saa ngapi atoka saa ngapi, yuko ama yuko, yeye ni usu. Mimi nafanya kazi yangu. Kwa kuwa mfanyikazi mwaminifu anayeweka siri, na mfano mzuri tunao kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah.